Toka ameenda. Sasa ni kupumzika tuone kama nitapewa chai asubuhi. Kuna mfanyikazi sijui kama atanipea chai nikunywe. Na ndio nimeamka naye bibi ametoroka, naone kama ameenda kazi. Hakuniambia akienda. Mfanyikazi bibi ulimuona? Kuna mtu kwenu?
Eh, boss, nasemaje?
Eh? Nauliza bibi akienda ulimuona asubuhi?
Ah, mi sijamuona, si ulikuwa naye?
Hajakwambia kitu akitoka?
Mi hata sijaongea na yeye.
Eh.
Eh.
Kwa hivyo hajakuongelesha.
Acha niongeleshe.
Ni sawa kama hajakuongelesha na chai imepika.
Eh, nishapika iko tayari.
Ni sawa.
Eh, karibu bosi.
Kwani tunakunywa chai hakuna kitu kingine?
Hakuna sasa, si hukunipea pesa ya kununua ice coach.
Ni sawa tukunywe hivyo utajua break venye tutajipanga.
Ah, ni sawa. Sasa alafu bosi nikuulize.
Aniulize.
Sasa bibi yako hakukwambia kwenye anaenda?
Hakuniambia mahali ameenda. Kama ameenda kazi.
Oh. Mlikosana?
Ah, tuko sana. Ameamka tu akaenda.
Lakini sasa itakuwa aje alienda hivyo na hakukwambia?
Si unajua naamkanga naenda kazi saa zingine niambie.
Eh.
Na hakuanza leo anaendanga hivyo kama hajasema.
Oh. Sasa mimi nilidhani mlikosana.
Ah, tuko sana.
Mm.
Ameamka akaenda tu.
Na alikuongelesha chochote?
Tukuongea naye hata jambo moja. Mimi nilikuwa nimelala.
Oh. Na mbona mimi hakuniongelesha?
Alikupita hivyo ulikuwa umeamka? Alikuja kwa nyumba mahali umelala.
Ah, mimi hakukuja, mimi nilikuwa ndani, nilikuwa nafanya kazi za ndani.
Hapo sijaelewa, labda tuongee jioni akirudi, atuambie kwa nini hakutuongelesha akienda, alitoka na akaenda tu.
Mm. Oh. Alafu sasa unajua boss. Kuna vile mimi nakutamani.
Ai, tena aje.
Ah, si unaelewa tu.
Sana leo aje, na sielewi.
Ah, wewe ni mwanaume si unaelewa. Eh, lakini usiambie bibi yako.
Na hiyo
Unajua yeye ndio alinileta huko na akisikia hivyo unajua tena itakuwa ni maneno mengine.
na kikuwa ni mpango mlikuwa mmechora na yeye.
Ah, hapana. Sasa haiwezi kuwa mpango tena nikwambie. Hiyo ni siri yetu.
Unajua unaweza kuwa umemchora na tujui wakati mimi unaniweka box unataka kuniangusha juu naona ni box unaniweka.
Ah, hapana.
Then yakuja nipate kwa hizo maneno.
Ah, hapana boss, ni siri yetu. Si unaelewa tu.
Hai ni haraka aje na umekuja juzi tu.
Ah, mimi ni mwanamke na wewe ni mwanaume. Unajua siwezi kaa bila. Unaelewa?
Sikatai, najua wewe ni mwanamke. Lakini hiyo box naona haraka ni kama mlikuwa mmechora na bibi saa zingine ama kuwa hapo huko amejifungia huko nataka kuniuza wakati mimi naendelea na wewe naingia box yako naye arudi achomoke.
Hey, aki musacha kiwe. Hapana. Yaani ni vile tu mimi nakutamani, naona wewe ni mwanaume mzuri, uko responsible. Ah, najua mimi yani naona wewe ni mwanaume handsome, uko responsible, yani natamani maisha yenu sana.
Mimi hata wewe sikatai, mimi naona uko bibi na uko smart, msichana mdogo na uko smart.
Mm.
Lakini mbaya usinirudi uniuze kwa nyumba yangu na irudi ibomoke.
Ah, si nimekuambia sasa ni siri yetu, bibi asijue, yani iwe siri yetu chini ya maji.
Ndio. Chini ya maji.
Mm.
Na utakuja kumwambia siku moja mkikosana.
Ah, siwezi mwambia. We sasa fanya hivi. Wacha mimi niende nikafanya kazi za ndani, we fikiria hiyo maneno alafu utaniambia. Lakini bibi asijue na usimwambie.
Bibi asijue.
Na usimwambie.
Hai. Na akipata akitupata, ndio anaanza kuja tupate.
Ah, sisi ni watu wakubwa. We are grown ups. Eh? We can do this. Mm. Bora tu you promise me huwezi mwambia.
Mimi siwezi mwambia hiyo maneno na asijua. Na sitakuja kumwambia hiyo maneno.
Mm. Mm.
Hata elewa hiyo maneno. Hata kama itaendelea, sitasema hiyo maneno ajue.
Mm. Sawa, boss. Sasa chochote chenye utataka nitakufanyia.
Utanifanyia.
Eh, bora usimwambie na asijue.
Hata kama ni leo.
Eh, hata kama ni leo nitakufanyia tu.
Ni sawa, enda upike. Yenye ulikuwa unamalizia, mimi nakuja.
Mm. Sawa, asante.
Nikikuja usiniambie hakuna.
Sawa, asante boss.
Sawa.
Bye.
Haya, wacha nimalize kunywa hii chai nione kama nitajipanga nitoke. Mimi nataka nielekee kwa kazi nione kazi venye nitaifanya leo hata kama masaa imeenda. Naona masaa imeenda sana. Haya, nimemalizia, unaweza ukachukua hiyo vyombo yako.
Haya, Umeshiba, boss?
Niko sawa sasa, mimi naweza jipanga. Ndio tena mimi nitoke niende kazi.
Ah, kwani pia wewe ulikuwa unatoka?
Eh, si hata mimi ningeenda kazi, nikikaa hapa tutakaa hivyo tu.
Oh.
Ningeenda kazi nione kama tutasukuma. Tupatane masaa ya jioni ama lunch.
Alafu boss, hamkuniachia pesa ya lunch.
Tutakuachia.
Oh.
Nikitoka hiyo ninawacha kila kitu.
Aya, ni sawa. Wacha nirudishe hii.
Eh, ni sawa.
Ah. Boss, nilikuwa nimesahau.
Niambie.
Alafu ile story yetu umefikiria aje?
Nimekwambia kwanza nifikirie jambo usikue kuna nikimbiza haraka hiyo maneno ikue ya kitu haraka inaisanga haraka tu.
Oh.
Tuache nifikirie tu.
Najua mimi sasa nimeona ni kama niko na stress, labda unaweza ambia bibi yako ama uende uambie rafiki yako akuje ambie bibi yako tena niletee shida.
Ah, siwezi mwambia.
Unajua hii kazi peke yake ndio niko nayo. Tena mkinifurusha niende huko kijijini, hakuna namna. Wazazi wangu huko ni hoe hai.
Tuwezi vuruga wewe uende kijijini. Nilikuwa nataka nijue bibi ile siku atatoka ndio tupange siku kama najua mahali ameenda kwa mbali. Asikuwe alikuwa ametuweka setup wakati mimi tunaingia na yeye arudi.
Oh.
Then atupate na kitupata hata mimi pande yangu itakuwa imeharibika.
Haya, sawa boss. That's why I love you.
Sawa, hata mimi nakupenda.
Haya, asante. Uwe na siku njema.
Hata wewe.
Haya, asante.
Tutaongea, wacha mimi nitoke niende.
Haya.
Nadhani viatu yangu siko hapa nje.
Eh, ziko hapo boss.
Sawa.
Haya, nimeshukuru.
Asante.